Cari fratelli e sorelle, dopodomani partirò per un viaggio apostolico nella Repubblica Democratica del Congo e nella Repubblica del Sud Sudan. Ringrazio le autorità civili e i vescovi locali per gli inviti e per prepararmi di queste visite. Saluto con affetto quelle care popolazioni che mi attendono.
Mara baada ya tafakari na sala ya Malaika wa Bwana Dominika tarehe 29 Januari, Baba Mtakatifu Francisco amewaeleza waamini na mahujaji waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatikani jinsi ambavyo tarehe 31 Januari 2023 ataondoka kwenda ziara ya kitume katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Sudani Kusini. Kwa njia hiyo, wakati anashukuru mamlaka ya raia na maaskofu mahalia kwa mwaliko huo na kwa ajili ya maandalizi ya ziara hizo, anawasalimia kwa upendo watu wapendwa ambao wanamsubiri. Papa Francisco akiendelea amesema ni muda mrefu anasubiri kutembelea nchi hizo mbili ambazo zimo ndani ya moyo wake kwa namna ya pekee, ambapo anatarajia kwenda kama muhujaji wa amani na upatanisho. Ardhi zile zilizoko katikati ya bara kubwa la Kiafrika zimejaribiwa kwa muda mrefu na mizozo. Mfano wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inateseka hasa huko mashariki mwa nchi na mivutano ya kisiraha na kwa unyonyaji. Wakati huo huo, Sudani Kusini kwa miaka imegubikwa na vita. Hawaoni saa ya kuona kwamba vurugu hizo zinaisha na ambazo zimesababisha watu wengi kuishi wamerundikana na hali ngumu sana. Kwa hiyo akiendelea amesema kwa upande wa Sudani Kusini atafika huko pamoja na askofu mkuu wa Canterbury na msimamizi wa mkutano mkuu wa kanisa la Scotland. Kwa njia hiyo wataishi hivyo pamoja kama ndugu katika uhujaji wa kiekumene wa amani, na ili kwa pamoja kumwomba Mungu kusitisha vizingiti kwa watu na kuweza kuishi kwa maridhiano. Kwa maana hiyo, Baba Mtakatifu Francisco kuanzia sasa amewaomba wamsindikize kwa sala katika ziara hiyo ya kitume.
E adesso con grande affetto saluto i ragazzi e le ragazze dell'Azione Cattolica della Diocesi di Roma.
Dominika tarehe 29 Januari 2023, vijana wa Chama Katoliki cha Matendo katika jimbo la Roma pamoja na waelimishaji na wazazi wao na wenzao kutoka shule na maparokia za jiji kwa mara nyingine tena wamefanya tukio la Carovana della Pace, yaani msafara wa amani, ambao ni maandamano ina sherehe na rangi za alama ya amani, ambao wamepitia barabara za katikati ya mji mkuu wakiwa na kauli moja isemayo kufanya mazoezi kwa ajili ya amani. Siku hiyo imewakilishwa wakati muhimu sana wa safari ambayo imefanyika kila mwaka kupitia vikundi vyote vya parokia katika jimbo la jiji la Roma. Kwa hiyo watoto hawa ni kuanzia umri wa miaka 3 hadi 14 wa chama cha vijana Katoliki ambao kila mwaka wamekuwa wakialikana ili kushuhudia kwa pamoja matumaini ya amani katika mitaa ya Roma. Kwa maana hiyo ni zaidi ya miaka 40 kwa mjibu wa maelezo kutoka kwa mmoja wa waandaaji katika jimbo la Roma. Kwake yeye amesema katika mwezi wa amani vijana wamejitoa wenyewe kuwa mashuhuda dhidi ya aina zote za unyanyasaji na ukandamizaji, kuanzia na ugomvi kati ya watu binafsi hadi migogoro kati ya mataifa, na ambapo kiukweli ni kupaza sauti kuu katika mji ile shauku yao ya amani, shauku ambayo imekuwa ya haraka na ya sasa katika mwaka uliopita. Ushiriki kwa maana hiyo ulikuwa karibu ni watu 3,000 ambao walikusanyika kwanza kuanzia saa 4 katika bustani ya nyumba ya kifalme ya Mtakatifu Angelo. Kwa njia hiyo, mara baada ya sala Malaika wa Bwana, Papa Francisco, kati ya mengi aliyosema, aliwageukia washiriki wa tukio hilo la Carovana della Pace, yaani msafara wa amani.
Siete venuti nella Carovana della Pace. Vi ringrazio per questa iniziativa tanto preziosa quest'anno, perché pensando alla martoriata Ucraina, il nostro impegno e la nostra preghiera per la pace devono essere ancora più forti.
Kuhusiana na Chama Katoliki cha Vijana, Papa Francisco amesema, kwa upendo mkuu ninawasalimu wasichana na wavulana wote wa chama hicho katika jimbo la Roma, wamekuja katika msafara wa amani. Amewashukuru kwa mpango huu wa thamani zaidi mwaka huu kwa sababu ya kufikiria juu ya Ukraini inayoteseka na kujitolea kwao kwa sala zao zote kwa amani.
lazima ziwe kwa nguvu zaidi. Hebu tufikirie Ukraini na tuwaombee watu wa Kiukraini ambao wanateswa vibaya sana, Papa Francisco amesisitiza. Hata hivyo, katika maelezo kuhusu msafara wa amani, zaidi ya hayo, vijana hao kwa hakika waliwezeshwa kujitambua kama wamisionari, wakichukua kwa moyo wa dhati kushikamana na mipango miwili ya mshikamano katika shughuli zao za maparokia. Mpango wa kwanza ulipendekezwa na chama cha Kikatoliki cha vijana Italia, ambacho kwa njia ya uuzaji wa mipira iliyotengenezwa kwa nyenzo za kiikolojia zitakwenda kusaidia mradi wa ulimwengu unaohamasishwa na kituo cha michezo cha Italia. Mpango wa pili ni katika eneo la Roma, ambapo kila parokia inawaalika kukusanya michango itakayotolewa kwa ajili ya shughuli za Caritas jimbo ili kuunga mkono wa hali halisi inayofanya kazi na watoto na vijana walio katika mazingira magumu. Kwa maana hiyo, kila parokia pia inaalikwa kuchangia mpira ambao utatolewa kiukweli kama ishara madhubuti ya uzuri wa kazi ya pamoja na ya kikundi.
Con grande dolore apprendo le notizie che giungono dalla Terra Santa.
Mwanzoni Baba Mtakatifu Francisco alionyesha uchungu mkubwa kupokea habari zinazotoka katika ardhi takatifu, hususani za kifo cha Wapalestina 10 akiwemo mwanamke waliouawa wakati wa harakati za kijeshi za Israeli dhidi ya ugaidi huko Palestina na yale yaliyotokea karibu na Yerusalemu siku ya Ijumaa jioni tarehe 27 Januari, wakati Wayahudi 7 wa Kiisraeli waliuawa na Mpalestina na watatu walipokuwa wakitoka kwenye sinagogi. Kwa hiyo amesema mzunguko wa kifo unaongezeka siku baada ya siku na hufanyiwi chochote ili kuziba miale michache ya uaminifu iliyopo kati ya watu hao wawili. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu, makumi ya Wapalestina wameuawa katika mapigano ya moto na jeshi la Israeli. Kwa maana hiyo, ametoa wito kwa serikali mbili na jumuiya ya kimataifa kutafuta mara moja na bila kuchelewa njia nyingine zinazojumuisha mazungumzo na utafutaji wa dhati wa amani. Kwa maana hiyo ameomba kuwaombea ndugu hao. Aidha, ametoa wito wake kwa sababu ya hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Lakini kusini mwa Kaukasu. Yuko karibu na wale wote ambao katikati ya majira ya baridi wanalazimika kukabiliana na hali hizo zisizo za kibinadamu. Kila juhudi lazima zifanywe kimataifa kutafuta suluhishi za amani kwa manufaa ya watu. Papa Francisco amekumbuka vilevile siku ya 70 ya ukoma duniani inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 29. Kwa bahati mbaya, amesema unyanyapaa unaohusishwa na ugonjwa huo unaendelea kusababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu katika sehemu mbalimbali za dunia. Kwa hiyo ameonyesha ukaribu wake kwa wale wote wanaougua na amehimiza kujitolea kwa ushirikiano kamili kwa ajili ya hawa kaka na dada zetu.
Pour la paix, l'unité et solidarité, dans l'amour et la joie, toutes les communautés nous disons Boye et l'amour, karibu kwetu, bienvenue chez nous, Kwisa ya mbote, Jifika Jilinga,